من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد،
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: إنما يخشى الله من عباده العلماء. صدق الله العلي العظيم. عظم الله أجورنا وأجوركم بمصابنا بالحسين عليه السلام. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutupa nguvu na uwezo wa kuonana tena ndani ya mwezi huu mtukufu wa Muharram na katika khutba ya Ijumaa na swala ya Ijumaa ndani ya mwezi huu, mwezi huu ambao tumekumbwa na msiba mkubwa wa kipenzi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad.
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Tumekumbwa na msiba mkubwa wa kuondokewa ni mmoja katika watoto au kati ya watoto wa Mtume Muhammad, kati ya wajukuu wa Mtume Muhammad, kati ya mmoja katika masharifu, bali baba wa masharifu, mwezi ambao tumeondokewa ni mmoja katika masahaba wa Mtume Muhammad, na sisi ni wapenzi wa masahaba. Bado tunaishi dhikra hiyo na kumbukumbu hiyo. Kwa hivyo ni kumbukumbu inayowahusu Ahlul Bait. Na maudhui yangu ya leo nitazungumzia kuwatukuza na kuwaheshimu na kuwaenzi kwa nguvu kubwa Ahlul Bait, kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na tukae tukitambua kwamba anayewatukuza Ahlul Bait, anayewaheshimu kiwango cha juu Ahlul Bait, anayewaheshimu kupita kiasi kizazi cha Mtume, ni kwa sababu anawatambua wao ni akina nani, lakini pia ni kwa sababu anawapenda. Bali mapenzi, kujua kwenyewe, el-maarifa, kujua kwenyewe, unapomjua mtu kiwango cha juu, basi utampenda na utamtukuza kupita kiasi. Kwa hivyo kuwatukuza Ahlul Bait manshauhu al-maarifa, asili yake ni maarifa, chanzo chake ni maarifa.
Na ndiyo maana nikaanza hutuba yangu na haya maneno ya Mungu, innama yakhsha Allaha min ibadihi lulamau, hakika hapana vingine wanamuogopa Mwenyezi Mungu katika waja wake. Wanaomuogopa Mwenyezi Mungu katika waja wake ni akina nani? Ni wale alulamau, ni wale wanaomtambua Mungu, ni wale wanaomjua Mungu. Kwa hivyo wanaomtambua Mungu vizuri, hakika ya kumtambua, watu hao yakhsha Allaha, watu hao wanamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ukijikuta una mapungufu kwa Mungu, una kasoro kwa Mungu, utambue bado hujamtambua Mungu haqiqatal maarifa. Na ndiyo maana wanaomkosea adabu Mungu, wanaomkosea hishma Mungu, wanaotajarraa kufanya maasi, kumkosea Mungu, liwe ni kwa jambo kubwa au ni kwa jambo dogo, ni kwa sababu ya ujinga wa kutomjua Mungu, ni kwa sababu ya ujinga ya kutotambua hakika ya Mungu. Na ndiyo maana katika dua aliyofundishwa Bwana wa wacha Mungu na kiongozi wa watu wa peponi na atakayekwenda kuwanywesha watu katika mto Kauthar kwa mkono wake, kiongozi wa ulimwengu mashariki na magharibi, simba wa Mungu Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Katika dua aliyofundishwa ni Mtume Muhammad kuna maneno haya makubwa mno, watajarraatu bijahli, na nimekuwa watajarraatu, na nimekosa adabu, nimefanya madhambi, nimezungumza urongo. Kwa nini? Bijahli, kwa sababu tu ya ujinga wangu, kwa sababu tu ya kutomjua vizuri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika ya kumjua. At-ta'dhimu li ahli albayt, kuwatukuza ahlul bait, kuwaheshimu ahlul bait, kuwaenzi ahlul bait. Manshauhu al-ma'rifa, chanzo chake ni al-ma'rifa, ni kuwatambua vizuri. Maulaya wa Sayyidi Abi Abdullah al-Husaini salawatullahi wa salamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Al-Imam al-Husain, angalia alivyokuwa akimtambua Mungu vizuri. Yasfaru launo idha arada alwudu. Allahu akbar. Al-Imam al-Husain alikuwa unapofika muda wa kuchukua udhu, kwa kuwa anakwenda kumsemesha Mungu na kwa kuwa anajua anakwenda kuzungumza na nani, ilikuwa launuhu yasfar, rangi yake inambadilika, ule weupe aliyokuwa nao unabadilika, rangi ina chenchi. Kwa nini? Kwa sababu anakwenda kuzungumza na Mungu, kwa sababu anakwenda kumwambia Mungu iyyaka na'budu, na kuabudu wewe tu, kwa sababu anakwenda kumwambia Mungu ihdina siratal mustaqim, show us the straight way. Allahu akbar. Ihdina siratal mustaqim, tuongoze straight path, njia iliyonyooka ambayo haina shaka. Na ndiyo maana bwana wangu na imamu wangu Zainun lilabidin wa sayyidun lissajidin Ali ibn al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhi, alikuwa katika swala bwana mkubwa huyu akifika kwenye neno maliki yaumiddin, mwenye kumiliki siku ya malipo. Allahu akbar, maneno makubwa haya, mwenye kumiliki siku ya malipo, siku ya kulipwa, hakuna yoyote atakayesimama mbele, ni yeye ndiye atakayehukumu, ndiye anayesimamia mambo.
Zainul Abidin aya hii alikuwa akiirudia rudia, Maliki yaumiddin, Maliki yaumiddin. Al-Imam al-Husayn anakwenda kuchukua udhu kwa ajili ya swala, anabadilika rangi. Why? Kwa sababu anajua anakwenda kuzungumza na nani. Bwana mkubwa aliyetufanya leo tunaweza kujifaharisha duniani tukasema mimi ni Muislamu. Mwana wachuoni mkubwa huyu, mwana tariqa, mwana sufi huyu, mwana irfan, Al-Khumaini al-Muqaddas, Al-Khumaini Quddisa sirru. Bwana mkubwa huyu yuko katika swala kipindi cha baridi, na wale waliokwenda Teheran na Irani wanajua baridi ya Irani, baridi ile ya Ulaya kupita kiasi. Kipindi cha baridi kali, anaonekana kwenye swala anapiga takbira Allahu Akbar, anatokwa na jasho. Naomba salawatu kwa ajili ya hiyo. Khomeini si imamu maasum. Khomeini ni mtu amezaliwa, ni mtu wa kawaida kama sisi, lakini alivyokuwa akimtambua Mungu haqiqata almarifa, akitambua maana ya neno Allahu Akbar. Allahu Akbar, Mungu ni mkubwa. Nini maana ya neno Mungu ni mkubwa? Khomeini alivyokuwa akilitambua neno hili, analitamka anatokwa na jasho. Abi Abdillahi al-Husayn anachukua udhu, anabadilikwa na rangi. Kwa nini? Anataka kwenda kuswali na huku anamsemesha nani? Na vile vile Maulaya al-Imam al-Hasan mwenyewe Zainul Abidin alikuwa wakati wa kuchukua udhu anatetemeka, tartaidu faraisu, viungo vinamtetemeka, viungo vinamcheza. Kwa nini? Kwa sababu watu hao walimtambua Mungu haqiqata almarifa, walimtambua Mungu vizuri. Kwa hivyo anayewatukuza Ahlul Bait, anayewaenzi Ahlul Bait, anayefuata nyendo zao Ahlul Bait, anayefuata mafunzo yao Ahlul Bait, ni kwa sababu ya utambuzi, ni kwa sababu ya kuwajua. Mwangalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, alivyokuwa akimjua Mungu kisawasawa wakati akiwa katika swala. Mtume Muhammad ambaye hana madhambi, Mtume Muhammad ambaye hajamkosea Mungu, Mtume Muhammad ambaye pepo yake ni ya juu. Angalia alikuwa katika swala, hususan katika sijda. Masahaba wanasema kana yusma'u min sadrihi azizun ka azizil mirjal, la ilaha illa Allah. Ilikuwa akiwa katika sijida bwana huyu, inasikika sauti kutoka kifuani kwake kama vile chungu kikichemka, ka azizil mirjal, kama vile unavyoona chungu kikichemka, sauti ya chungu, ndivyo Mtume sallallahu alayhi wa ale akilia akiwa katika sijda. Why? Kwa sababu ya kumjua vizuri kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanafunzi wake Amirul Mu'minin, Qaidul Ghurri al-Muhajjalin, Imamul Mashariqi wal Magharib, Asadullahi al-Ghalib, Sayyiduna Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wenyewe wanasema bwana mkubwa huyu, fi kulli lailatin taakhudhuhu ghashya min khashyati llahi subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar.
Ilikuwa kila siku Ali ibn Abi Talib akiwa katika ibada zake analia mpaka anazimia. Kwa nini? Khashyatan lillah, kwa sababu ya kumwogopa Mungu. Kwa hivyo, kwa nini watu hawa walikuwa wakimjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vizuri? Kwa hivyo kuwaheshimu Ahlul Bait, kuwaenzi Ahlul Bait, kuwakumbuka masharifu wa Mtume, kuwafuata ni kwa sababu ya kuwatambua, ni kwa sababu ya kuwajua. Mwenyewe Mtume Muhammad, kiombezi wetu, mwanadamu aliyekamilika, mtume ambaye hajawahi kumkosea Mungu, na wa mwisho hakuna mtume baada yake yeye, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad.
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Angalia alivyokuwa akimtukuza na kumuenzi Hasan na Hussein. Why? Kwa sababu walikuwa anawajua Hasan na Hussein akina nani. Riwaya maarufu tawatarat baina almuslimin annahuma sayyida shababi ahli aljanna, ni mabwana wa vijana wa watu wa peponi. Maneno mazito, maneno makubwa. Kwa nini taadhimu ya namna hii? Ni kwa sababu Mtume Muhammad alikuwa akimjua Hussein, ilikuwa akimjua Hasan, watu hawa ni akina nani? Lakini mwisho na kabla ya mwisho, naomba nitaje marajii wangu wawili na viongozi wangu wawili katika historia, wacha Mungu wakubwa hawa walikuwa ni viongozi wetu katika historia huko nyuma. Wa kwanza ni bwana mkubwa huyu ambaye ndiyo ameikita fani ya usulul fiqhi kwa wafuasi wa Ahlul Bait, na akaiweka fikra ya usul na akaisambaratisha fikra ya akhbariyun. Bwana mkubwa huyu Alwahidul Bahbahani. Bwana mkubwa huyu kwa sababu ya kumjua kwake Hussein, wanatuambia waliomuona kwamba alikuwa Alwahidul Bahbahani kana yatamassahu bighubari zuwari al-Imam al-Husayn alayhi salam. Alwahidul Bahbahani na ilmu yake kubwa na ilmu yake nzito, wanaokwenda Karbala kumzuru al-Imam al-Husayn. Mwenyezi Mungu na sisi atupe fursa na taufiki ya kumzuru bwana mkubwa huyu. Wanaopata taufiki ya kumzuru al-Imam al-Husayn, Al-Wahid al-Bahbahani ilikuwa akiwapokea, akiinama anafuta mavumbi kwenye miguu yao, mavumbi yale anajipaka yeye. Kwa nini? Lisababi maarifatihi lilimami al-Husayn, kwa sababu Al-Wahid al-Bahbahani akimjua vizuri ni nani al-Imam al-Husayn. Yatamassahu bighubari zuwari al-Husayn alayhi salam. Si hivyo tu, mwana wa chuoni mwingine mkubwa na yeye katika wakati wake, bingwa wa irfan na falsafa, As-Sayyid Abdul A'la As-Sabzawari, Al-Allama As-Sabzawari rahimahullah. Bwana mkubwa huyu masha min mashhad al-Imam Ridha ila maqami amiri al-mu'minin fi an-Najaf al-Ashraf. Ya Hussein. Bwana mkubwa huyu Al-Allama Sabzawari ametembea kwa miguu kutoka wapi? Kutoka Mashhad Alikozikwa Alimamu Ridha kwa miguu mpaka wapi? Mpaka Najaful Ashraf kumtembelea Amiri lmuminin Ali salawatullahi wasalamuhu alaihi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwa nini? Kwa sababu Al-Allama As-Sabzawari ilikuwa akimjua vizuri ni nani Amiri lmuminin, ni akina nani Ahlul Bait alayhimus salam. Kwa hivyo kila maarifa yako yanapozidi kuwajua Ahlul Bait, kuwajua masharifu, kukijua kizazi cha Mtume, ndipo unapompenda zaidi na zaidi na kupita kiasi Al-Imam Al-Hussein pamoja na Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alayhim.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mwisho nataka nimalizie na haya maneno ya mwenyewe Mtume Muhammad akimwashiria Al-Imam Al-Hussein. Anamwambiaje? Anamwambia anta imamun, wewe Hussein ni imamu, wewe Hussein ni kiongozi wa Waislamu. Akhu imamin, wewe Hussein ni ndugu yake imam, yani Hasan. Abu aimmatin tis'a, wewe ndiyo baba wa maimamu tisa. Tasi'uhum qaimuhum salawatullahi wasalamuhu alayhim.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Watisa wao ndiyo qaimu wao, ndiyo kiongozi wao wa mwisho. Hao wote wanatoka kwako Hussein. Ni ishara ya kwamba Al-Imam Al-Hussein hakuwa mtu wa kawaida. Ni ishara kwamba Ahlul Bait si watu wa kawaida. Kwa hivyo unapomuona mtu anawapenda Ahlul Bait, anawaheshimu Ahlul Bait, anawafuata Ahlul Bait, anawatukuza, sababu yake ni nini? Sababu yake ni maarifa. Innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama. Na sidhani kama kuna mtu anamjua Hussein kuliko Mtume Muhammad. Historia inatuambia mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wa alihi, kana kullama nadhara ila al-Husayn yabki, alikuwa kila akimwangalia Husaini Mtume machozi yanamtoka. Na bahati nzuri riwaya za Mtume kumlilia Hussein zimepokelewa kwa Waislamu wote, sunnatan wa shi'atan, masuni na mashia. Na naomba wasomi watafute kitabu alichokiandika mwana wa chuoni mkubwa wa Kishia Al-Allama Al-Amini. Ana kitabu chake anakiita Siratuna wa Sunnatuna. Amejaza riwaya muttasila zinazoishiria Mtume na masahaba wa Mtume walivyomlilia Al-Imam Al-Husayn alayhi salam. Mtume alikuwa kila akimwangalia Hussein anatoka ni machozi, na wakati mwingine anamwambia Ali, Ali, hebu mzuie asifike kwangu. Akiporochoka Hussein akenda kwa Mtume, yanhalu alayhi Rasulullah taqbilan wa huwa yabki. Mtume ghafla anamkumbatia Hussein, akishamkumbatia anambusu, lakini virozo na maajabu, Mtume anafanyaje? Mtume analia. Siku moja Hussein anamuuliza babu yake, anamwambia babu, aba, baba, Allahu akbar. Tena mwenyewe alikuwa anamuita baba, baba, mali araka tuqabbiluni wa tabki, kwa nini baba ukiniona unanibusu halafu utosheki na kunibusu unalia, kwa nini? Limadha hadha albuka? Qala bunayya kaifa la abki, mwanangu, kwa nini nisilie? Wa ana uqabbilu minka mawdi'a as-suyufi warrimah, sehemu hizi ambazo ninazibusu Ni sehemu zile ambazo utapigwa panga. Sehemu hizi ambazo ninazibusu ni sehemu ambazo utapigwa mishare. Maarifa Mtume alivyokuwa akimjua al-Imam al-Hussein. Yuko kwenye mimbar siku ya Ijumaa kama leo, Hussein anaingia msikitini, anakungua kwenye mlango. Mtume anakata khutba, nazala ala al-mimbar. Mtume ameshuka kwenye mimbar, ametoka anawagawa Waislamu wampe nafasi, ende akamchukue Husaini kwa sababu ameanguka kwenye kizingiti cha mlango. Mtume akakata khutba, akenda kumchukua Husaini, wadaahu ala sadri, akamweka juu ya kifua chake. Waada ila almimbar, akarudi naye Husaini amembeba juu ya mimbar. Halafu akaanza kuwaambia masahaba wake, ayuhannas, enyi watu, enyi masahaba, la talumuni fil Husain, msinilaumu mimi kwa kitendo nilichokifanya kwa ajili ya Husain. Kwa nini ewe mtume wa Mungu? Allahu akbar. Mtume anasema lamma saqata ibni hadha, Husaini alipoanguka, dhanantu anna fuadi qad hawa, nilidhania kwamba kilichoanguka sio Husaini, kilichoanguka ni moyo wangu. Ya Rasulullah, ya laita aina rasulillahi nadhiratan, natamani ya Rasulullah ungekuwepo katika ardhi ya Karbala ukamuona Husaini alivyoanguka na kushambuliwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Wa salli ala amiri al-mu'minin wa qaidi al-ghurri al-muhajjalin imam al-mashariq wal-magharib asadillahi al-ghalib sayyidina Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. وصل على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهما. اللهم صل على محمد. وصل على التسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، نقص أعداءك أعداء الدين، واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين مع الصلوات.